Hujambo ndugu, karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa Mamlaka ya Kitaifa ya Utabiri wa Hali ya Hewa pamoja na UBC. Magyezi ndiye mtangazaji wa leo. Mvua bado inakauka nchini mwetu na mvua imebadilika kabisa. Leo tulipata ripoti za hali ya joto na jua kwa kali, lakini tukitazama kwenye sanamu za satellite zimepigwa kwa Uganda, tunaonyesha kwamba kuzunguka ziwa Victoria tulikuwa na hali ya mawingu, lakini wakati wa alasiri mambo iligeuka na mawingu ilienea kwa eneo kubwa nchini mote. Zile zimepigwa kwa Afrika zinaonyesha kwamba mkanda wa mvua inaenewa kwa eneo kubwa, kwa kuwa ile shinikizo la juu ambalo linakaa kwa bahari la Atlantika na la Hindi imepunguka kwa mvua kwa nguvu na kuletea mkanda wa mvua kupunguka na kuinua kwa eneo kubwa. Hebu tuone kwamba kesho asubuhi tunatarajiaje. Kuzunguka ziwa Victoria tunatarajia hali ya mawingu, lakini nchi mwote sehemu nyingi itakuwa jua kali. Lakini wakati wa alasiri mambo itageuka na sehemu za magharibi pamoja na mashariki itakuwa hali ya mawingu, lakini kuzunguka ziwa Victoria katikati pamoja na kaskazini itakuwa hali ya jua kali. Lakini sehemu za Kotido itakuwa na temperature ya 34 na kuzunguka ziwa Victoria itakuwa 29. Hebu tuone kwamba miji kadhaa tunatarajiaje. Sehemu za Johannesburg pamoja na Rio de Janeiro tunatarajia mvua kali pamoja na radi. Sehemu za London itakuwa mvua, lakini sehemu za New Delhi pamoja na Moscow itakuwa hali ya mawingu, lakini sehemu za Moscow itakuwa kabisa baridi na 14 mpaka chini wa sifuri. Asante kuwa nasi, tuonane hadi mwingine. Ubarikiwe na kwaheri.